Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia funguo ya tatu katika funguo zenye kufungulia riziki zako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa njia ya tatu ambayo twaeleza leo, unapohitaji riziki zako ziwe zenye kufunguka au ni zenye kuzidi. Akasema, man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi au ajalihi falyasil rahimahu, yule ambaye anayetaka riziki zake zifunguliwe ziwe kundufu, basi kinachohitajika kwake yeye ni aunge kizazi chake, kwa kuwa muungo wa kizazi ni kitu ambacho kwamba kinaleta riziki, na muungo wa kizazi si kumsaidia mtu kwa mali peke yake. Wanazuoni wa fiqh wasema ni kupeana maneno matamu, ni kusaidiana wakati wa dhiki, na lolote ambalo kwamba lahitajika katika famili muwe pamoja. Leo yamekosekaniwa haya, matatizo ya riziki yamekuwa makubwa, kwa sababu yangepatikaniwa haya yasingekuwa na dhiki za maisha. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna ahla albaiti la yakunu fajaratan, watu wa nyumba kizazi kimoja huenda wakawa na mazito, fayanmu rizquhum wa yakthuru adaduhum idha tawasalu, riziki zao hukua na idadi yao huzidi wakati wanapoungana, wanapokuwa kitu kimoja. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, watakapokuwa wameungana ahlul baiti, hakutatokea katika famili watu wawe mafukara wanaomba nje, kwa mafuhumu ya hadithi. Kwa hivyo mwanadamu, ukiwa unataka riziki yako iwe ni yenye kufunguka kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unga kizazi chako. Tena si kwamba ni kizazi cha Kiislamu na Waislamu peke yake, hata kama mtu si Muislamu lakini ni mzazi wako, ni ndugu yako, muunge. Asma binti Abi Bakar alizuriwa na mamake. Asma alipozuru mama kama yule, akamkimbilia Mtume Muhammad akamwambia, mama amekuja, wahiya raghiba, afa asilu ummi, ni muunge mama yangu? Akamwambia, sili ummaki, muunge mama yako, kwa sababu dini yatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wale ambao hawajawapigeni katika vita dini yenu, hawajawatoeni kwenye majumba yenu, basi waungeni, wasaidieni, muwe ni kitu kimoja, japokuwa dini tofauti tofauti, kuonyesha kwamba Uislamu watueleza kiungo cha uzazi ni kitu muhimu. Kwanza kwamba Mwenyezi Mungu amejiita mwenyewe Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu ametuwekea kwamba mwenye kuunga kizazi yuwafunguliwa riziki kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza. Kwa hivyo ni nasaha najipa mimi na kuwapa nyinyi, ikiwa wahitaji riziki yako kufunguka, unga kizazi chako, kifanyie wema, ukijua kwamba la yadkhulul jannata qati, haingii peponi yule ambaye atakata kizazi. Wacha kwamba atakuwa na riziki ngumu, na peponi pia, na pepo pia utaikosa. Kwa hivyo ni nasaha, tuungeni vizazi vyetu, maisha yawe mepesi. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.